Haya mpenzi msikilizaji, leo tunaenda kufanya simulizi ya novel au kwa Kiswahili tunaita riwaya ya title yake, kichwa cha habari kinasema The Beautiful Ones Are Not Yet Born. Kichwa cha habari kinasema The Beautiful Ones Are Not Yet Born. Kwa hiyo ni novel ambayo wanaijibia form 5 na form 6, yani advance, wanaijibia hii novel The Beautiful Ones Are Not Yet Born. Novel hii the author, mwandishi anaitwa Ayi Kwei Armah. Ayi Kwei Armah, huyu ni Mghana huyu ambaye ameandika hii novel. Publisher ni Heinemann Educational Publishers. Kwa hiyo wachapishaji wa hiki kitabu wanaitwa Heinemann Educational Publishers. Mwaka 1968. Haya, kwa kifupi tuje kwenye kichwa cha habari. The Beautiful Ones Are Not Yet Born. Hiki kichwa cha habari kilichoandikwa na mwandishi wetu anaitwa Ayi Kwei Armah. Yaani hiki kichwa ni cha mafumbo au tunaweza ukasema ni zihaka na kejeli kwenye uongozi aliyekuwa kiongozi wa Ghana, kiongozi wa kwanza baada ya kupata uhuru anaitwa Kwame Nkrumah, ambaye Ghana ilikuwa ni nchi ya kwanza kupata uhuru mwaka 1957 Afrika. Lakini licha ya jitihada alizofanya Kwame Nkrumah kuondoa ukoloni pale Ghana, lakini mwandishi wetu anaoitwa Ayi Kwei Armah alikuwa anaona kwamba yeye alikuwa hatoshelezi kutokana na uongozi wake. Aliona kwamba ni uongozi ambao umeshindwa kutatua changamoto mbalimbali za Waghana kama vile umaskini, matabaka, ufujaji mali na rushwa. Kwa hiyo yeye ameandika hii novel kama zihaka kuelekea kwenye uongozi wa nani? Wa Kwame Nkrumah. Wakati sisi tukiamini kwamba Kwame Nkrumah ni miongoni mwa viongozi shupavu kama alivyo Mwalimu Nyerere wa Tanganyika, Kamuzu Banda wa Malawi, Nnamdi Azikiwe wa Nigeria, Samora Machel wa Msumbiji, nani huyu Nelson Mandela wa South Africa, Jomo Kenyatta wa Kenya na Nnamdi Azikiwe wa Nigeria. Kwa hiyo kwamba sisi tunaamini kwamba yani tunamweka kwenye daraja moja la viongozi shupavu wa Kiafrika katika kuipigania Afrika dhidi ya ukoloni na kupinga unyonyaji, ikiwamo kutambulisha sera ya ujamaa. Lakini bado mwandishi wetu alimuona kwamba Kwame Nkrumah uongozi wake haufai, yani ulishindwa kutatua changamoto mbalimbali kama nilivyosema, umaskini na kadhalika. Ndo akaamua aandike hili shairi, aandike hii novel ya Beautiful Ones Are Not Yet Born. Hii ni simulizi ndefu au tunaita riwaya. Hiki kichwa cha habari The Beautiful Ones Are Not Yet Born, kama unavyokiona neno the beautiful, kwenye neno beautiful hapo kuna makosa hapo kwenye beauty, ukiplus na suffix kiambishi ya tamati, suffix ni kiambishi tamati, hiyo y ilibidi itoke ikae i, lakini ikaiweka. Wanafanya makusudi kuvunja sheria za lugha ili kutengeneza attention, yaani kwamba tuone kwamba huyo beautiful ni nani. Lakini ukikitafsiri kichwa cha habari ni cha mafumbo, hajaweka waziwazi ili kuepuka labda, tunajua masuala ya fasihi, kuepuka labda chuki na kadhalika. Kwa hiyo hajakiweka wazi. Kwa hiyo the beautiful ones are not yet born, ukikitafsiri moja kwa moja unaweza ukasema wazuri bado hawajazaliwa. The beautiful ones, yani wale watu wazuri bado hawajazaliwa, yani ukimaanisha warembo bado hawajazaliwa, lakini mwandishi alikuwa amaanishi hivyo. Yeye alikuwa anamaanisha viongozi wazuri bado hawajazaliwa. Kwa hiyo ni zihaka kuelekea uongozi wa nani? Wa Kwame Nkrumah. Hebu kwanza tucheki chapter 1 ilikuwa inasemaje? Zemani, kichwa cha habari cha chapter 1 kilikuwa kinasema The man goes to work at dawn, kwamba mani alikuwa ameenda kufanya kazi, anaenda kufanya kazi au anaenda kazini at dawn, yani asubuhi na mapema anaenda kazini huyo. Kaamka asubuhi na mapema. Na mwandishi hapa kuna baadhi ya wahusika hajawapa majina yao moja kwa moja, alitumia kificho. Mfano mhusika wetu mkuu anamuita Mani, yani mtu tu Mani, kwa hajaweka wazi. Tunaanza chapter 1 inaanza. The chapter begins with a certain old and Ramshackle bus coming to a stop. Kwamba hapa tunaona kwamba kuna gari hapa linakuja ambalo limechoka na bovu bovu, coming to a stop, linakuja kwenye nini? Kituo cha basi. The braking makes it rattle and shudder. Kwa hiyo ile brake ya ile basi pale wakati linafika kituoni lilipelekea ile basi lianze kutikisika na shudder, yani lianze kutetema. The driver climbs down and start smoking. Dereva akashuka chini na akaanza kuvuta nini? Kuvuta sigara. He clear his throat. Akaanza ku clear his throat. Kasafisha koo. Spit a gob of mucus on the tile. Akaanza kutema makamasi kwenye tairi. Yaani kwamba hapa tunaona kwamba mwandishi anaonyesha uhalisia wa maisha ya watu, kwamba watu yani sio wastaarabu. Yani dereva anatema tu mate ovyo, mfano katema mate kwenye tairi, yani hajali wala nini. Huo ndo uhalisia wa maisha. Kwa ametema mate kwenye tairi and continues to smoke, na akaendelea kuvuta nini? Sigara. Inside the bus, ndani ya basi, the conductor takes down his bag. Conductor anashusha begi lake. Sits down, anakaa, and closes his eye, na anafumba macho yake, waiting for his passengers, huku akisubiria abiria wake. Manake basi lishaleta watu, anasubiria abiria. Huku akisubiria abiria wake to climb down, washuke chini. So he can count his collection, ili mwamba apate kunini? Kukusanya mapato yake, yaani kile alichokikusanya wakati amewasafirisha hao abiria kuwaleta kituoni. When he is satisfied that he is alone, he pours the money on the seat. Alivyojiridhisha kwamba yeye yuko mwenyewe, akaanza kuzimwaga fedha chini ya kiti. It is dark, ni usiku. He has a lot of coins and very few notes. Wakati zile hela alizozimwaga chini za nauli za abiria, aliona kwamba pale ana coins, ana coins nyingi na very few notes. Yani maana yake zile sarafu sarafu zile shilingi shilingi, yani 100 100, 50 50, yani na 200 200 ziko nyingi sana. Lakini zile notes kama 5,000 na 10,000 ziko chache. Ndo alivyoona. This is because of the salary time has not yet come. Hii ni kwa sababu tu kipindi cha mshahara kilikuwa nini? Hakijakaribia. Ndio maana pale, kwa hiyo hiki kipindi ambacho kama mshahara hujakaribia, kwamba hizi sarafu sarafu zinakuwa ni nyingi sana, ni 100 100, 50 50, yani zinakuwa nyingi. Ndio anasema. Haya, na hiki kipindi cha salary cha mshahara, they call it passion week, wanaita wiki ya passion. Yani wiki ya nini? Ya matanuzi. We are told that during the passion weeks many people do not ask for change. Tunaambiwa kwamba kikifika kipindi cha mshahara watu hawana hata muda wa kudai nini? Wa kudai change. Yani wanalipa tu, hawadai change. Yani majeuri, yani wanakuwa kama majeuri. When they pay, but in the following days after pay day people are like walking corpses. Lakini siku nyingine mambo yakishakuwa magumu wanakuwa kama mizoga wanao nini? Wanaotembea. Yani wanakuwa like walking corpses. Wanakuwa kama mizoga inayotembea, yani ipo ipo tu, haielewi elewi inaelekea wapi. The bus conductor separates his money into little piles and discovers that even among the coins there are just a few valuable ones. Lakini dereva wakati ametupa zile sarafu akaja kugundua hata miongoni mwa zile sarafu, yani zile shilingi shilingi za kulialia kwacha kwacha zile kama 100 100 na 200 200, akaona hata zile shilingi lakini ni chache tu ambazo zina thamani. Kwa mfano kwa hapa Tanzania zile sarafu zenye thamani ni kama 500 500. Kwa hiyo yani yeye kaona nyingi 50 50 na 100 100, hakuna zenye thamani. Zenye thamani ni chache tu alivyoona zile hela zake. And he saw that there was not a single 50 pesewa coin. Yani hakuona hata kwa hapa tunasema single 50 pesewa kwa coin, manake hapa kama 500. Yani hata hajaiona hata 500. Yani ameona tu zile fedha, yani vimia mia na vya hamsini hamsini vimejaa. But there is a kedi, lakini akaja kuona kuna kedi, yani noti ipo. Yani kedi yani kama hapa 5,000 au 10,000 amongst the coins. Akaona pale notes zipo chache miongoni mwa zile sarafu. Wonderful, anashangaa. Wonderful. Yani ni maajabu. The conductor wonders how someone can pay his fare using kedi. Conductor anashangaa, inakuwaje sasa mtu alipe nauli yake kwa kutumia note, yani atoe 10,000 at the time of the month, yani kipindi hiki, yani mtu atoe 10,000, anashangaa. He remembers that When the money produces the kedi, the conductor looks at him for a long time. Yaani anakumbuka kama mtu atatoa labda shilingi kama 10,000, yule conductor ataanza kumwangalia kana kwamba anamtamani, yani as if to admire the man, yani kana kwamba anamtamani yule mtu. So money feels very big. Kwa hiyo mtu naye yule mtu aliyetoa ile hela anajiona naye ni mtu mkubwa, yani mimi mkubwa mimi, kwa sababu wengine wote wameshindwa kutoa hii hela. Among the other passengers, miongoni mwa abiria wengine, such that, kiasi kwamba when the conductor gives him less change, kama conductor atampa change ndo chache, he does not realize it, yani hawezi akatambua. The bus conductor starts smelling the kedi and feel good. Sasa conductor wa basi wakati amemwaga zile fedha zake chini kwa ajili ya kuzihesabu, akaanza mchezo wa kunusa, kuzinusa fedha. Akinusa fedha ambazo ni kedi, ambao kule Ghana ni kama kedi tunaita note. Akinusa notes za 10,000 10,000 na 5,000, feel good, anajisikia vizuri. And then smells the coins, na akinusa sarafu sarafu kama 100 na 100, 100 na 50 50, and feels bad, anajihisi vibaya. We are told that, tunaambiwa kwamba the kedi had looked strange among the coins. Kwa kwamba notes kama 10,000 ikiwepo pale kwenye zile hela inaonekana kama kitu cha ajabu miongoni mwa zile sarafu. He continues the smelling game, akaanza mchezo wa minuso, bado anaendelea kunusa tu. But then suddenly feels embarrassed, lakini baadaye akaona kama mfadhaiko. He therefore turns back, akaanza kugeuka nyuma. Akaanza kugeuka nyuma. To make sure that, kuhakikisha kwamba he is alone, yani kwamba ahakikishe kwamba je, niko peke yangu. It is then that he discovers that, na kisha baadaye anagundua kwamba he is not alone, hayuko mwenyewe. A man is sitting at the back. Kuna mtu kumbe amekaa nyuma nini ya siti kule. Kuna mtu amekaa nyuma ya siti of the bus, ya basi. Aya, with his eye wide open, macho yake akiwa yamefunguka, macho yake yako wazi. His body is angled forward, hata mwili wake umeelekezea mbele. His chin resting on the back of the seat in front of him, hata kidevu chake kimeegemea kwenye nyuma ya siti iliyo mbele yake, yani upande wa siti ya mbele, upande wa nyuma, hapo ndo kidevu chake kimeegemea. Supporting by his hands, kikisapotiwa na mikono yake. The conductor is very scared, yani conductor akawa anaogopa sana, aliogopa sana. He is even more scared, alikuwa anaogopa sana because, kwa sababu the man continues to watch, yani yule mtu bado alikuwa anaendelea kumtazama, anashangaa huyu nani tena, nani tena, mimi nikajua abiria wote wameshuka, huyu nani tena, au shetani? Silently akawa anaogopa. After some time the conductor makes out a packet of Embassy cigarettes. Alafu baadaye conductor akaanza kunini kutoa pakiti ya sigara ya Embassy. Takes out one, akatoa sigara moja ya Embassy. Clear his throat, akasafisha koo. And eats the flame. And na wakati anasafisha koo akala makohozi. Umeona, yani kwamba ushenzi ushenzi tu, yani kwamba watu hata ustaarabu hawana. And tells the man, akaanza kumwambia yule mtu, "Blaza blaza, kaka kaka, you care or not, unajali au hujali? Oya kaka kaka, unajali au hujali?" The man is still silent. Kwa yule mtu bado tu alikuwa kimya. Aya, still eyes wide open, bado macho yake yako wazi. Anakodoa macho. The conductor is more afraid. Conductor akazidi kuogopa. And tells the man not to worry. Akamwambia yule man, mtu aliyekuwa amelala wakati macho yako wazi, akamwambia asijali. Akamwambia, "Oya mwanangu, usijali mwamba, usijali. Because they can share cigarettes." Akamwambia usijali, tunaweza tukashare sigara tu, haina shida wala nini. Silence, kimya. Stare, anakodoa. When the conductor takes the cigarette very close to man's face, yule conductor alipoipeleka sigara karibu na sura ya yule mtu, the man does not move. Yule mtu alikuwa hajajongea, bado amelala tu. Then the conductor decides to fingers of his left hand down to the seat. Akaamua shushe kidole cha mkono wake wa kushoto kwenye siti. Ehe, that he leans on, pale alipoinama. The conductor shouts out insult angrily. Kwa hiyo conductor akaanza kupiga kelele na akaanza kutusi kwa hasira.
You bloody fucking son of bitch, we mtoto wa malaya, article of no saka commercial value, yani usiyekuwa na thamani. You think the bus belong to your grandfather? Wewe unafikiri hili basi linamilikiwa na babu yako eh? Wewe unafikiri hili basi la babu yako? Yani you think the bus belongs to your grandfather? Wewe unafikiri hili basi la babu yako eh? Ehe, akamwambia wewe unafikiri hili basi la babu yako eh? Haya, naendelea. The man wakes up panic. Yule mtu akaanza kuamka, ana panic, anashangaa shangaa. And he embraced, na amefadhaika. And he begins wiping the spittle with his hand. Na akaanza kufuta mate aliyokuwa anachuruzika katika mikono yake. He puts the hand in the pocket, kisha akaurudisha mkono kwenye mfuko. Kwa hiyo hapo inaonekana ustaarabu bado hakuna miongoni mwa nani? Mwa raia. And he removes it, na akauondoa. And the conductor asked him laughing. Kwa hiyo wakati anauondoa ule mkono, conductor akaanza kunini? Kumuuliza huku akicheka. So countryman, kwa hiyo nataka uniambie wewe mwananchi mwenzangu, you don't have an handkerchief too. Kwa hiyo hata leso huna. Yaani hata leso huna unaonekana. The conductor orders him to get out. Kisha conductor akamwambia toka. When the man is out, yule mtu alipotoka, the conductor shout at him. Conductor akaanza kumpigia kelele. Oh, were you waiting to shit in the bus? Oh, were you waiting to shit in the bus? Oh, ya mwamba, ulikuwa unasubiri ukwichikwichi ndani ya basi uyarudi maono ya uzazi eh? Akawa anaanza kumuuliza. The man walks by the bus driver who is still smoking. Yule mwamba akazidi, yule mani akaendelea kunini? Kuendelea na safari yake. The driver coughs violently. Kwa dereva akaanza kunini? Akaanza kukohoa kwa nguvu and shoots the blob far in front of him. The accompanying sprays shadows on the man's cheeks, upper lip, and the man angrily looks back only to find that the driver is preparing to do the same. The man moves quickly. Kisha yule mwamba akanini? Akaondoka. He comes to a place where there is receptacle bin for waste. Kwa hiyo yule mani wakati ameshuka kwenye gari kule akaendelea na safari zake, akafika sehemu ambapo alikuta kuna sehemu ya kuwekea takataka, yani kuna chombo cha kuwekea taka. It is covered with all kinds of juice waste. Akaona kuna machupa chupa tu ya majuice thick that even the words written on it are not visible any longer. Kwa hiyo katika ile pipa la taka au ile chombo cha kutupia takataka akaona kuna maneno pale yameandikwa. The words are, hayo maneno yaliandikwa KCC. Umeona KCC, receptacle for disposal of waste. Ili ni pipa la kutupia taka, ni pipa la kutupia taka. Keep your country clean, safisha nchi yako. By keeping your city clean, kwa kusafisha jiji lako. Kwa hiyo hapo hilo ndo pipa limeandikwa. We are told that, tunaambiwa kwamba this is one of the few receptacles installed although money has been provided for many. Kwa hapa tunaambiwa hii ni miongoni mwa nani? Mwa sehemu chache za kutupia takataka au chombo vichache vya kutupia takataka, ingawa kwamba fedha zimetolewa nyingi. Kwa maana yake kuna ulaji mwingi katika hii nchi. Kwa inaonekana katika nchi ulaji ni mwingi. Yaani hela inatolewa nyingi kwa ajili ya nani? Kufanyia usafi kama vile kununua vifaa vya kutupia taka, lakini bado watu wananunua vichache, yani wanachakachua. Yet when the people start using it, it is never gets to be emptied till it gets full. And now people just throwing garbage. Kwa ikaja kuonekana kwamba hata kama ile pipa litakuwa limejaa bado watu wanaendelea tu kutupatupa taka from far, yani wanatupa taka mbali because it is heap of waste. Kwa hiyo hapo taka taka zinajaa, lakini kwamba watu hata hawajali. Kwa hiyo inaonekana kama nchi haina viongozi, yani kwamba takataka tu zinajaa zinaanza kutapakaa, watu don't care. The man also throws his used tickets to the heap. Kisha naye mwamba au yule mani anaanza kutupa nini tiketi kwenye ile lundo la taka. Mans then crosses the road. Kisha mwamba akaanza kuvuka barabara. While thinking of something, wakati ana mawazo mawazo ya kufikiria kitu, he does not see a fast moving taxi coming. Yani hakuliona basi ambalo lilikuwa linakuja. The taxi driver brakes abruptly. Kwa hiyo yule dereva wa basi akaanza kupiga breki haraka haraka. Phew!
The man starts to move. Yule mwamba akaendelea kusonga mbele, alitaka agongwe. The taxi driver look at him up and down. Kisha yule dereva basi akaangalia juu, akamwangalia kuanzia juu hadi chini. And says, na akasema, uncircumcised baboon, mshenzi we, msungo wewe usiyetahiriwa, moron of a frog, mjinga kabisa, chura wewe. If your time has come, search for someone else. Kwa kama muda wako wa kufa umefika, mtafute mtu mwingine, mshenzi wewe, sio mimi. To take your worthless life. So nije ningine nije kuyakatisha maisha yako, mshenzi wewe. Kama umeona kwamba umechoka kuishi, mtafute mtu mwingine, sio mimi wa kukugonga. Kwa hiyo dereva ndo anasema hivyo. The man apologizes. Yule mwamba ambaye ni man akaanza kuomba msamaha. The taxi driver starts accelerating and shouting at the man. Yule dereva wa ile taxi akachapa mwendo na akaanza kupiga, akaanza kumtupia maneno yule man. Your mother's rotten cunt, la mama yako linanuka, limeoza. Kwamba hapa mwandishi ametumia abusive languages kwa sababu ni literature. Literature ni nini? Literature manake ni tawi la sanaa linalotumia lugha ili kufikisha ujumbe wake. Kwa hiyo manake kwamba mambo ambayo yanatokea katika jamii kwamba huwa yanawekwa wazi katika fasihi, kama kuna uongozi mbaya, kuna rushwa, kuna mmomonyoko wa maadili, umaskini, hata kama watu wanatumia hata lugha za matusi nao zinatumiwa. Hiki kitabu kinajibiwa form 5 na 6. Kwa hiyo kwamba kimeteuliwa na taasisi yetu kitumike kwenye kujibia, sio kwamba walikuwa waoni, yani kwamba hii ni fasihi, lazima uonyeshe ukweli. Kwa hiyo hapa matusi yametumika ili kuakisi ukweli wa watu. Ndio maana hata kwenye jamii zetu utaona kwamba mama ashindwe kumtukana tu mwanawe kwamba wewe mshenzi wewe, wewe mbwa. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tuna reflect ukweli wa jamii kwamba tuishie hapa. Haya, simulizi hii ya hiki kitabu kizuri cha Beautiful Ones Are Not Yet Born kimeletwa na mwalimu wenu Chollo. Napatikana kwa namba za simu 0712048782. Vile vile napatikana TikTok kwa jina la Teacher Chollo Master na Facebook na Solo Chollo Double Hello, na vile vile YouTube natumia jina la Teacher Chollo Master. Haya, okay, karibuni sana kwa ajili ya nini? Ya uchambuzi zaidi na kwa ajili ya online tuitions na English course. Kama uko tayari utanitafuta. Bye.